Viti vya mbele, akasema nitakaa karibu na sanduku. Bwana akakaa karibu na sanduku na jicho lake likawa linatazama, akaona matajiri wakawa wanatoa ziada ya utajiri wao, akamwona mwanamke mjane masikini. Aliweza kujua pia ni mjane masikini, kwa sababu alipoona sanduku lile kila alichotia, akaona pia ndani ya moyo wake kumejaa umasikini, na kwa namna Bwana akakusudia kumwinua. Vivyo hivyo mtu wa Mungu, ili mahitaji yako yaonekane wazi mbele za Bwana, ni lazima moyo wako ukunjuke, uwe wazi mbele za Bwana kwa zaka na sadaka, kwa sababu hiyo ndio iliyobeba sehemu ya moyo wako. Sikia mpendwa, mimi ninapenda sana vibarua vya kulima mashambani. Sasa napolima huwa najiuliza maswali. Nimelima kutwa mzima masaa 12, huyu baba ananilipa pesa kwa nini? Labda hata wewe unafanya kazi mahali, labda unafanya kazi masaa 8 na unalipwa pesa. Kwa nini anakulipa masaa 8? Kwa sababu ulitoa sehemu ya maisha yako kwa masaa 8. Pesa yako ni maisha yako. Sasa maisha yako unapotoa kwa sadaka, unapotoa mbele za Bwana, umempa Bwana maisha yako. Na ndio kwa sababu watu wanasema kutoa ni moyo. Kwa nini ni moyo? Na kama ni moyo, basi Mungu anataka haangalie moyo wako ili akute hayo mahitaji. Amen.
Amen.
Tumesoma Mithali 13 mstari wa 12. Matarajio yasipotimia moyo unaugua. Uko hapa lakini kuna jambo linauguza moyo wako, linachoma, linatesa moyo wako. Nani anajua? Mume ajua, hajui, mke hajui, ndugu hawajui, lakini liko jambo nataka nikuambie, Bwana pekee ndo anahitaji kukutibu huo moyo, kwa sababu anasema yeye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwaganga waliovunjika moyo. Lete moyo wako kwa sadaka na matoleo za Bwana ili augange na kuuponya.
Amen. Amen.
Ndipo Bwana anasema palipo hazina yako ndipo palipo na roho yako. Yule tajiri ambaye alinunua gari milioni 200, alipompa mtoto wake, aliposikia bwana gari yako imepata ajali, moyo wake uliugua sana. Kwa nini? Ameweka hazina yake. Labda tuchukulia mfano, wewe umefungua duka la milioni 30, huko nyumbani unapokea taarifa duka lako limeteketea moto, utafadhaika sana. Kwa nini? Kwa sababu umeweka sehemu ya maisha yako, umeweka hazina yako pale. Amen. Kwa nataka nikufundishe nini? Nataka nikwambie, unapomtolea Bwana fungu la 10 la sadaka, unaweka sehemu ya maisha yako mbele za Bwana. Kwa Bwana anayachunga na kuyalinda maisha yako isivyo kawaida. Haleluya. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako tunapokwenda kuzivunja na tunapokwenda kuziharibu kila roho za ucheleweshaji zilizokwenda kuinuka kwenye maisha yetu. Ninataka nikuambie siku ya leo, ziko roho ambazo ni lazima ziharibiwe, zitake ama zisitake. Zile roho ambazo zilikamata zaka yako, zikakamata sadaka, zile roho ambazo zilikufanya uwe tegemezi, zile roho ambazo zilikufanya uwe mtu ambaye ulikuwa ueleweki, kwa sababu malengo na mipango yako yalikuwa yatimii, yalikuwa yafikii, malengo yako yalikuwa yatimii. Nataka nikuambie leo, ni lazima hizo roho zikaachilie maisha yako, ni lazima hizo roho leo zidondoke, ni lazima zianguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema Baba, naja mbele zako, asante kusema na mimi kupitia mtumishi wako. Nisaidie Bwana kutembea katika neno lako. Nisikilize mpendwa, ninakusihi uwe mtendaji wa neno, usiishie tu kuwa msikilizaji mahali hapa. Hebu mtazame Petro. Petro, watu wanasema Petro alitembea juu ya maji, lakini ukweli ni kwamba Petro hakutembea juu ya maji, bali Petro alitembea juu ya neno. Neno la Yesu lililomuita Petro njoo. Ndipo alipotembea kulifuata lile neno lililosema njoo. Watu waliomzunguka wakashangaa, wakashangaa kuona muujiza. Wakashangaa kuona muujiza, Petro anatembea juu ya maji. Mpendwa, siku ya leo utapokuwa unatoka mahali hapa uliyoyasikia, anza hatua ya kuyafuata, kutembea kuelekea hilo neno. Watu wa nyumbani mwako wao watakushangaa kuona kuwa uliyebarikiwa sana. Wao wakati mpendwa, nataka tunapokwenda kuomba ukamwambie Mungu akupandie ndani yako roho mpya, ukamwambie Mungu akupandie roho ya uaminifu kwenye machache. Nataka ukamwambie Mungu siku ya leo akazivunje kila roho za utegemezi, Shemasi kwa habari ya usafi wa choo na ndani ya kanisa. Nenda ukamwambie Bwana unisaidie, unisaidie kwa ajili ya kuzivunja hizo roho. Twende mbele za Mungu sasa pamoja, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Twende mbele za Mungu tutapomshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu li hai, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza. Ninakuamini Bwana Mungu wa mbingu na nchi, hujawahi kushindwa. Bwana, una uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Wewe una uwezo wa kumfanya mwanachui mkali akawe mwanakondoo. Bwana, tusaidie mchana wa leo, utusaidie kutembea katika neno lako, utusaidie Bwana kuishi mapenzi yako. Sisikii mtu akiomba mahali hapa, sisikii mtu akiomba.
Yesu Kristo, katika jina la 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 Yesu, kila ngome, kila nira, roho za ucheleweshaji vunjika katika jina la Yesu Kristo, nguvu jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Paza, paza sauti yako, tamka kwa maneno ya kinywa chako. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kutumia maneno ya kinywa chake. Ninataka nione mtu akiomba mahali hapa. Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana akusaidie kutembea kwenye neno lake. Mwambie Bwana akusaidie kutembea kwenye hilo neno kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie Jehova, hatuwezi bila wewe Bwana. Usaidie kutembea, kutembea kwenye neno lako wewe Bwana.
Huwezi Baba mwema, hatuwezi pasipo wewe Mungu wetu, hatuwezi Bwana.
Tukuone wewe Mungu Mfalme, oh, nikuone kwenye huduma, nikuone kwenye afya na uzima kwa jina la Yesu.
Kila roho inayosimama kinyume, vunjika, haribika, haribika, haribika kwa jina la Yesu Kristo.
Nitie nguvu, nisaidie, nisaidie Jehova Shama, niwezeshe, nitie nguvu.
Omba pale ulipo kwa mamlaka, omba katika jina la Yesu Kristo.
Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, neema yako na mkono wako, nguvu na mamlaka yako wewe Bwana ikakae juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bomoka hizo ngome zao, vunjika, haribika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Baba, uweza wako, nguvu zako Bwana zikapate kutembea
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkono wa Bwana kushukie, nguvu ya Bwana ikushukie. Oh, mkono wa Bwana kushukie, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana ikufungue, neema ya Bwana ikutendee mema kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uweza wako Mungu ukatembee, uweza wako Baba ukashuke, tembea mfalme wa falme, gusa Bwana maisha ya watoto wako, gusa maisha yetu Bwana, gusa kanisa lako, gusa Baba Masaiza, gusa Baba mwema katika jina la Yesu Kristo.
Sisikii mtu akiomba. Omba, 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 tamka kwa maneno ya Bwana, tamka nguvu za Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Ninaendelea kuomba mbele zako Bwana, kwa neema yako na uweza, kwa nguvu zako Jehova. Ukuone wewe Bwana ukitenda sawa sana mapenzi yako, waweza na nguvu zako, ninakuinua na kutukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Gusa mfalme wa falme, gusa Bwana mabwana, gusa Mungu mwenye nguvu, gusa Baba mwema, gusa Mungu mwenye uweza, gusa Baba wa mbinguni, vunja roho inayosimama kuchelewesha mipango yangu, chelewesha juu ya huduma yangu, vunjika juu ya watoto wa Mungu, bomoka, haribika leo katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuvunja kila roho za ucheleweshaji, roho zinazochelewesha maisha yako kwa jina la Yesu. Tunazivunja hizo roho, tunaziharibu, tunazivunja kwa jina la Yesu. Zikadondoke, zikadondoke, zinadondoka, zinadondoka kwa jina la Yesu, zinadondoka kwa damu ya Yesu, zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu zinadondoka, zinadondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vunjika, haribika jina la Yesu, bomoka katika jina la Yesu Kristo, bomoka hizo ngome, bomoka madhabahu zao, bomoka kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Vunjika, vunjika, haribika, vunjika, vunjika, haribika. Omba, omba, omba kwa mamlaka, omba mbele za Bwana, omba, vunja hizo zilizopinga hizo roho, bomoa hizo roho zinazosimama kuchelewesha, kuchelewesha, chelewesha mafanikio yako, chelewesha maendeleo yako katika jina la Yesu Kristo.
Ninaona nguvu imeshuka kwa baba pale, naona nguvu imeshuka kwa baba pale, ninaona nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunazibomoa bomoa, tunazivunja leo kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika, haribika, teketea kwa moto, vunjika, haribika. Roho za magonjwa, roho zinazosimama kudidimiza uchumi wa kanisa la Mungu, toka juu ya watoto wa Mungu, toka roho za kukata tamaa, toka roho zinazozuia watu kusonga mbele, toka wachie huru kwa jina la Yesu Kristo, toka wachie huru katika jina la Yesu. Tunazivunja leo, tunazibomoa bomoa, bomoka hicho kiambaza, bomoka hizo ngome kama kuta za Yeriko, bomoka, anguka leo, haribika leo, toka, teketea, vunjika, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazivunja, tunaziteketeza, toka, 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 toka juu ya wana wa Mungu, toka juu ya kanisa la Bwana, toka juu ya mipango yao, toka juu ya maisha yao, toka juu ya maisha yao, toka juu ya huduma zao, toka juu ya maisha yao, toka juu ya wokovu wao, toka roho za kuchelewesha, chelewesha kwenye ibada, chelewesha kwenye neno, kuto kufikia wajibu wao katika jina la Yesu. Tunazivunja, tunaziharibu, haribika leo, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni, ng'oka katikati yao, ng'oka kwenye maisha yao, ng'oka kwenye huduma zao, ng'oka ndani ya kanisa, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Una mamlaka, shetani una mamlaka, enyi majenti na mawakala, naichelewesha, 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 naichelewesha na pando lako tunakung'oa leo, tunavunja leo, toka, haribika, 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 toka mara moja, toka kwenye maisha yao. Kila pando lisilopandwa Baba mbinguni, Baba amesema lazima litang'olewa. Hiyo roho ya kuchelewesha inayoondoa matumaini juu ya watoto wa Mungu, tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaibomoa na kuisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bomoka kila kuta, bomoka kila ngome, bomoka kila fikra, kila fikra zilizofunga fahamu za watoto wa Mungu, hata kuzuia maendeleo yao ya kupenda kusoma neno, kuishi katika neno, kutembea katika neno. Tunaivunja hiyo madhabahu, tunaivunja hiyo roho. Vunja kwenye maisha yako, vunja ndani yako, vunja kila roho Inazuia hamu ya kuomba, hamu ya kuomba, hamu ya kuomba, kusoma neno, kujitoa mbele za Bwana. Vunja hiyo roho, piga hiyo roho kwenye maisha yako, ikatae. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Ruhusu nguvu ya Bwana itembee ndani yako, ruhusu nguvu ya Bwana itembee ndani yako. Vunja kila ngome, vunja kila mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kila roho ya kukataliwa, ya kujikataa, ya kujikinai, hiyo roho ya kuchelewesha, kuchelewesha kupenda, kukataa ibada, kukataa kusoma neno, kukataa kujitoa. Vunja hiyo roho, vunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Bomoka, achia, toka, achia, toka ndani ya kanisa, toka una mamlaka, toka ndani ya watoto wa Mungu, toka kwa mwanamke huyo, toka kwa mwanamke huyo, toka kwa mwanaume huyo, toka kwa kijana huyo, kwa binti huyo, kwa kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Achia watu hao, achia maisha yao, achia afya zao, achia amani yao, achia vipawa vyao, achia karama zao, achia huduma zao, achia kusonga mbele. Na chochea moto, chochea moto kusonga mbele, chochea moto ndani yako, moto wa kusoma neno, moto wa kutenda neno la Bwana. Usiwe msikiaji tu, wewe mtendaji. Chochea moto, kataa roho ya kuwa hivi hivi, sema ninachochea moto wa huduma, moto wa kutenda kazi mbele za Bwana katika jina la Yesu, kwa mali zangu, kwa nguvu zangu, kwa moyo wangu wote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante Baba mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo umelituma kwa kinywa cha mtumishi wako Bwana uliyemtoa mbali. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umesema na maisha yetu, umesema nasi Bwana ukitumia mtumishi wako Bwana. Neno hili Mungu lisianguke ardhini, bali lianguke kwenye udongo mzuri, likamee, wala sio kwenye mwamba, bali lianguke na kumea, likazae maradufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru, maana mapenzi yako yatosha. Sante Baba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia, mpake mafuta zaidi Bwana, muinue zaidi, pandishe madaraja zaidi, mpe afya njema zaidi, onekana juu ya familia yake, juu ya huduma yake Bwana, onekana Mungu mwaminifu, ukazidi Bwana kuinua, ukazidi kubariki, pake zaidi mafuta mabichi yaliyotiririka kwenye ndevu za Haruni, yakatiririke utosini mwake, yakatiririke mafuta ya shangwe, mafuta ya kuinuliwa, kwa kuwa amekataa maovu yote na uasi wote kuliko jamaa zake wote. Bwana muinue sasa, muipandishe Bwana, pandishe madaraja, mpe ulinzi, mpe amani Baba, kutana na mahitaji yake kule anapoomba na kuhubiri Injili Baba, ukapate kuonekana kule katika jina la Yesu Kristo. Nami Baba tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, tunamwacha mikononi mwako, ni mikono salama, mikono yenye utukufu, mikono yenye nguvu na ulinzi, katika jina la Yesu Baba tumeomba, amen, amen.